Sikiliza.
Asante, asante sana. Nimekwenda halmashauri, nimetengeneza hoja ya kwamba watoto kila siku wanagongwa. Halmashauri wakanielewa, chini ya mwenyekiti Mlimba, halmashauri imenipa milioni 10 kwa ajili ya kuanzisha shule ya msingi ambayo katika mkoa wa Songwe ni ya kwanza kupewa jina la Samia Suluhu Hassan Primary School. Wametupa milioni 10 na sheria ya serikali inasema boma la madarasa matatu lijengwe kwa milioni 28. Lakini tumepewa milioni 10, tumejenga madarasa matano na ofisi moja kwa kutumia milioni 10. Siku moja mkurugenzi aliniita ofisini akasema, Mponzi, umechangisha wananchi tena? Nikasema hapana, sijawachangisha wananchi, ni ushirikiano mzuri ambao tunafanya na wenye viti wangu. Tuligawana majukumu. Tulifanyaje? Kwa nini tulibana matumizi? Tulimchukua mwenyekiti wa Majengo C, Mheshimiwa Paulo, tukamtuma yeye aende kununua matofali. Tukamtuma mwenyekiti Mbukwa, tukasema wewe utaenda kununua mchanga. Tukamtuma mwenyekiti Diki, tukasema wewe ndio utapokea hivi vitu na kuhakikisha. Wenyeviti wangu tumepiga kazi, hebu pandeni hapa watu wawaone. Pandeni hapa wenyeviti wangu. Nini kilifanyika? Lile gari la Fuso huwa wanasema wanapakia tofali 2000. Alipoenda mwenyekiti huyu huko porini, amehakikisha ile Fuso inapakia tofali 1650. Hebu angalieni tumeokoa shilingi ngapi? Tumeleta tiripu 20, tumeokoa ngapi? Shuka uliyesimamia hiyo kamati. Aliyesimamiwa mawe mwenyekiti Mapesa ameenda porini, ameangalia yale mawe, tiripu yanaletwa 90,000, alafu gari linakuwa halijai. Amesimamia vizuri, gari imebeba rumbesa mpaka pale juu, alafu tumeyapata badala ya 90,000 tumeyapata kwa 65,000. Hebu angalieni tumeokoa shilingi ngapi? Asante sana Mheshimiwa Mapesa. Huyu bwana mdogo tulimtuma kwenye mchanga, amesimamia vizuri. Mchanga tilipu ni 80,000 ambayo haijai, yeye amesimamia imejaa rumbesa, mchanga umefika kwa shilingi 60,000 badala ya 80. Pigeni hesabu tumeokoa shilingi ngapi? Mzee wa mapokezi, ikija tofali lilikuwa linahesabika moja baada ya jingine. Kwa hiyo tulidhibiti vizuri hela ya serikali. Ndio maana baada ya kujenga madarasa matatu tulijenga madarasa matano. Asante mwenyekiti. Yote hiyo ni uadilifu wa watu ambao mliwachagua. Upande huu ulikuwa hauna shule mpaka unaenda. Tumepoteza watoto wengi, wamegongwa wengi. Mwenyekiti Mlimba alinielewa, akatoa hiyo fedha, na juzi ametoa milioni 18 kwa ajili ya kuwezeka. Lakini sisi tumebana matumizi, tumeezeka, tumepiga plasta, tumepiga floor na tumetengeneza mbao. Wametuletea hela ya vyoo matundu 8, lakini sisi tumejenga matundu 10 ambayo ilikuja karibu milioni 10. Ukijumulisha hizo fedha zilizokuja kwenye suala la elimu, shule ya msingi na shule ya sekondari ni karibu milioni 400. Tunaenda kule juu Uhuru, naingia madarakani, shule ile nimeikuta na madarasa matano mpaka sasa hivi, na wenye viti hawa tumeongezea madarasa mengine 8 na ofisi moja. Juzi tumepewa milioni 25 kwa ajili ya kuwezeka yale madarasa 4 na kazi ipo pale inaendelea. Mama Samia Suluhu Hassan oye! David Ernest Silinde oye! Tulianzisha shule ya sekondari, tulikuwa hatuna anapoingia madarakani. Tulipeana majukumu. Mtaa wa Majengo Mapya mulijenga madarasa matatu, na kule shule ya Uhuru madarasa matatu. Majengo B mlijenga madarasa matatu, Majengo A madarasa matatu, Majengo C madarasa matatu. Majengo B tuliwapa kazi ya kujenga vyoo matundu 20. Mulifanya hivyo. Anaingia Mama Samia madarakani, ameamua wape mazawadi kwa muda wa miaka 2. Shule ya sekondari Majengo mjini tumeletewa madarasa 9, ndugu zangu. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kila darasa mnajua linajengwa kwa shilingi ngapi? Kila darasa linajengwa kwa milioni 20. Madarasa 9 ni shilingi milioni 180. Ni madarasa ya kiwango bora.
Madirisha ya kuslide, ceiling board ya gypsum na rangi yamepigwa vizuri. Ni mazuri madarasa yale. Hata nyumba ninayoishi diwani wenu haifikii kwenye yale madarasa. Mpaka nilikuwa na ndoto ya kwamba siku moja nihamie niwe naishi kwenye yale madarasa. Milioni 180 zimekuja pale. Wametujengea maabara, wametuletea milioni 30. Maabara ile imejengwa kutokea chini mpaka juu. Halmashauri ilisema tujenge kwa milioni 30 kwa ajili ya usimamizi mzuri, kwa ajili ya wenyeviti wazuri hawa mlionichagulia. Tulibana matumizi, milioni 30 chenji zilibaki. Tukanunua meza, tukanunua mitungi ya gesi. Hivyo tulifanya vitu vya ziada. Wangekuwa sio viongozi waaminifu na waadilifu, chenji zilizobaki tungeweka mfukoni, tungegawana na wenye viti wetu. Baada ya kutujengea maabara milioni 30, na sisi tukasema tuisapoti serikali, tukajenga chumba cha maabara, tukajenga boma la madarasa matatu, tukagawana kama tulivyogawana mara ya kwanza. Majengo mapya tukawapa wajenge maabara, majengo A darasa moja, majengo B darasa moja, majengo C darasa moja. Serikali ikatuletea milioni 25 kwa ajili ya kumalizia hilo darasa la boma la madarasa matatu tulilolijenga. Serikali ikatuletea milioni 25 kwa ajili ya kujenga chumba cha maabara ambacho watu wa majengo mapya walikijenga. Kama haitoshi, tumeletewa fedha kwa ajili ya kujenga matundu 20 ya choo kwenye sekondari ya Majengo mjini. Lakini sisi tulijibana vizuri tukajenga matundu 24. Nyongeza ya chenji yenu iliyobaki tukaongeza matundu 4. Shule ya sekondari, shule ya msingi miaka yote toka imeanza ilikuwa na matundu 6. Tumeletewa hela ya kujenga matundu 20, lakini sisi tumejenga matundu 22. Matundu 10 watoto wa kiume, matundu 10 watoto wa kike na matundu 2 walimu. Shule ya sekondari, mbunge wetu David Ernest Silinde, pana shida ya maji, na mimi nikasema mbunge, tuna shida ya maji kwenye shule ya sekondari na shule ya msingi kwa sababu zote ziko jirani. Mbunge akatupa fedha milioni 7 na kidogo, tumechimba kisima kwa bei ya milioni 7, tukabaki na chenji milioni 1,400,000. Nimekwenda halmashauri nikasema kazi ya mbunge itaonekana ni sawasawa na bure, kwa sababu toka lichimba maji mwaka jana visima vimekaa havifanyi kazi. Halmashauri katuelewa. Mbunge safari hii kwa upendo mkubwa wa kata ya Majengo ameleta milioni 5, tunakwenda kusambaza maji kwa kisima kile katika shule mbili, shule ya sekondari na shule ya msingi. Nani kama David Ernest Silinde? Mimi nilikuwa najumlisha kama mlikuwa mnapiga hesabu hapa, ni karibu milioni 375 zimeshuka kwenye kata ya Majengo kwa ajili ya kushughulikia shule ya sekondari na shule ya msingi.
Sikiliza.
Asante, asante sana, asante sana mheshimiwa.
Asante yetu.
Nilimuona pia.
Nashukuru.